Basi Mwinula.
Watoto zako bado hawajafa. Na ukitaka kuhakikisha hili, tumia fimbo. Ukitumia fimbo, watoto zako wote utawaona na wakiwa na akili timamu kabisa.
Kuna mtu anatumia kivuli chako kiuchawi.
Inauma, inauma, inauma.
Namaanisha ni ndugu yako wa karibu.
Oh. Ai, ai. Ai, ai. Inauma, inauma. Inauma. Oh.
Kwa hali hiyo itakupelekea uteseke sana juu ya maisha yako.
Maumivu, maumivu inauma.
Deba langu mie, deba langu jamani, imekatika hivi hivi deba langu. Deba langu mie. Mama, deba langu limekatika hivi hivi naliona. Deba langu mimi mama. Mwenzenu roho yangu mimi. Niuma mama. Sasa mama, nimekuita huku zungumza. Wewe na mwenzako hamna maelewano mazuri. Sasa ninachokiomba, ondoeni tofauti zenu zote katika hii hali tuliyokuwepo ya msiba, ili watu wasijue kama nyinyi mna tofauti kati ya wewe na mke mwenzio.
Mama, mimi na dadangu hatuna tofauti zozote, na wala mimi sina maneno maneno na dadangu, na kwa sasa sihitaji kelele za aina yoyote ile. Ninachoangalia ni msiba tu.
Nashukuru kwa moyo wako uliokuwa nao, nashukuru. Deba langu mimi linaniuma roho mwanangu, basi amekwisha. Basi mpaka sauti inakauka mwanangu. Mama, nashukuru, nakupenda sana mama.
Jamani, nimewaiteni hapa. Sawa, msiba wa kwetu wote huu. Na kama mlivyomsikia mwenyekiti alichokieleza, masuala ya polisi yote yamekamilika. Na polisi wameruhusu sisi tuzike kwa sababu wanasema hii ni ajali ya kawaida. Sawa?
Ni kweli, ni kweli alisema.
Kwa hiyo hatuna budi kwenda kuwastiri hawa watoto. Manake kazi ya Mungu haina makosa. Sawa mjomba?
Ni kweli mjomba.
Ehe.
Na kwa
Fupi mjomba, wale vijana tuliowatuma kuchimba makaburi wamesema wamemaliza.
Sawa. Kwa hiyo hapa sasa limebaki swala moja la kuosha.
Ni kweli.
Sawa. Na mimi naona hatuna sababu ya kuingia gharama. Kama mnavyojua, Kigobora kaondoka hapa hajarudi mpaka dakika hii, na muda unazidi kwenda, hatuwezi kusubiri. Kwa hiyo jukumu ndilo liamua mimi. Sawa, mimi umesikia mama, mimi na shemeji yako hapa tunachukua jukumu la kuosha.
Ya, sawa kabisa.
Sawa? Kwa hiyo tutaingia ndani huko tutaosha, basi twende tukawastiri watoto.
Kwa nini tulipe hela kwa mtu kuosha wakati sisi tupo?
Sawa eh? Tumeelewana jamani? Haya, nafikiri sasa turudi. Sawa eh? Turudi. Kimeeleweka hivi?
Ah, kimeeleweka.
Haya, sawa.
Mwenyezi Mungu, ninaomba dua hii kulingana na matatizo ambayo yamenikuta. Wanadamu ni wabaya sana. Wameamua kuyafanya haya kwa sababu tu ya kuhakikisha nadondosha chozi langu. Ila Mwenyezi Mungu, kila binadamu atauonja umauti, lakini kila aina ya kifo kinachotokea kwa binadamu kinapangwa na Mwenyezi Mungu.
Jamani, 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 jamani. Maiti ndani hazionekani.
Maajabu.
Yaani hazionekani kabisa.
Haya ni maajabu.
Kuna baadhi ya wanadamu wengine ni mashetani, ni wachawi, ni wabaya, ambazo nafsi zao zimejaa husda. Basi nimekuja kuomba hii dua. Ninaamini siwezi kushindana na wewe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa una nguvu, kwa kuwa wewe ndio una mamlaka yote ya kidunia. Watoto wangu wamekufa wakiwa jandoni. Nataka kuamini Mwenyezi Mungu, kama watoto wangu nafsi zao na usingizi wa kuwa wamelala hapa ni usingizi uliosababishwa na wewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila binadamu atauonja umauti.
Mjomba, njoo tuongee. Sawa. Mjomba, mbona tunafichana? Watoto kama umechukua msikusi tungeambizana. Kwa nini unajificha sasa mjomba?
Mjomba, mimi sina sababu ya kukuficha. Mimi mwenyewe sielewi hapa. Sawa, sielewi. Nikwambie kabisa, mimi kama watoto hao ningekuwa nimewachukua msukule, mjomba ungepata taarifa.
Sasa wapi?
Na hata hapa mimi nisingekuja.
Ila kama mauti huu au kama kifo hichi ambacho kilichowakuta watoto wangu wamekufa kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, basi wasinyanyuke sehemu hii. Ila kama amekufa kwa nguvu za wanadamu na fitina zao na kuziondoa nafsi zao zikiwa bado zinaishi katika hii dunia, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu.
Jamani, mbona mimi sielewi? Mna maana gani kuwa watoto hawapo ndani?
Wewe acha unafiki mwanamke wewe.
Sawa sawa.
Sawa. Mumeo Kigobora ndo kawatoa watoto kikoa ili apate utajiri. Wewe unashangaa nini?
Sawa kabisa.
Uongo tu. Angalie kwanza.
Huo ni uongo. Baba yangu mimi hawezi kufanya kitu hicho hata siku moja.
Unaona? Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa huyu mtoto huyu ukiongea kaa bundi. Unajua bundi akilia kwenye juu ya nyumba.
Tena akikaa juu ya nyumba yako ni balaa mtupu.
Twende mbele.
Ehe. Nasema mabundi wenyewe, tena wachawi wakubwa. Mmesahau mnachokifanya.
Mama! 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 Mama!
Jamani, nisikilizeni. Naona kuna hatari mbele yetu. Kuna hatari kubwa inakuja mbele yetu. Sasa nisikilizeni. Namuona Kitufe ameshika chungu. Na iko chungu kina vitu vya kichawi. Endapo akifanikiwa Kitufe kukivunja iko chungu, tutakwisha wote.
Nani mchawi? Nani mchawi dada? Mchawi wewe. Na huyo mwanao Kigobora ndio wachawi. Tena ukome. Koma dada, mchawi mwenyewe.
Sasa kama hamjui, siri zenu ndio zishavuka hapa. Zishajulikana na kila mtu. Yote mnayoyafanya, siri zenu zishajulikana.
Siri gani kwenda huko wewe?
Sasa hapa moto ndio unaanza kuweka.
Waacha we mama
Acha uongo wewe na uchawi wako wewe. Twende huko mjomba. Achana nao.
Mmesahau mlichokifanya.
Umefanya nini? Wewe ndio mchawi. Mchawi mkubwa.
Na kweli umeumba.
Tutakwisha jamani. Sikiza sasa, cha kufanya kitu kimoja. Msikia? Wewe Tana pamoja na mwenzako. Hakikisheni mtakwenda kwa Kitufe. Mkifika kwa Kitufe mtakuta chungu. Iko chungu, awe ameshika au amekiweka. Hakikisheni mnakivunja iko chungu. Tumeelewana? Nendeni! Nendeni!
Mganga kipua.
Wameondoka. Sikiliza, sasa hivi nimekuja na ujumbe tu. Sasa msikie mama, umefanya kile nilichokuambia?
Ah, bwana wewe.
Unajua kubwa maadui. Umemaliza. Nimemaliza. Sasa sikiliza. Endapo kama umefanya kama nilivyokuambia, akija wakienda huyo mwanao pamoja na mwenzake Msekwa, wakifika pale Tana atajua moja kwa moja babake mchawi, kwa sababu kile chungu ni kidhihirisho dhahiri cha uchawi. Awe amekishika kiwe kimekaa chini, atajua kitu ni uchawi. Kwa hiyo
Habari yake.
mimi ndo kipua bwana.
Kamaliza mambo. Kitufe.
Kwa hiyo umezamilia kumuua babangu, si ndio? Sinakuuliza wewe. Umezamilia kuniulia babangu eti? Sasa basi, kwa kuwa wewe umezamilia kumuumiza babangu, umetangaza vita na mimi. Nitakuonyesha.
Oh mama we. Inauma, inauma, inauma. Oh.
Haiwezekani. Hii haiwezekani. We mama we. Huyu mkwe wako anatutukana sisi. Sasa sisi hatukai kwenye msiba wenu.
Sawa kabisa.
Bora tuondoke mjini. Anatuzalilisha. Mimi dada wa kunita mimi mchawi.
Afu kale katoto kanaji.
Umira